Wametakiwa kuanzisha viwanda vidogo vitakavyoweza kusindika na kuongeza thamani ya mazao mbalimbali yanayozalishwa katika maeneo yao ili kukuza uchumi wa mwananchi mmoja mmoja na kuongeza pato la taifa. Tupate taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Amur Hamadi Amur alipokuwa akitoa ujumbe wa Mwenge katika manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, ikiwa ni siku ya tatu ya mbio za Mwenge wa Uhuru 2017.
Wapo wananchi ambao wanaanzisha viwanda kwa kutumia mtaji mdogo, lakini pia wapo wananchi ambao wanaanzisha viwanda hata umeme hawana katika maeneo yao. Kwa hiyo viwanda vinavyohitajika, tuanzeni na viwanda vidogo vidogo, uchumi wetu utapanda, tutafika viwanda vya kati na hatimaye tutaukuza kufikia uchumi wa viwanda vikubwa. Wakati umefika sasa kuangalia katika maeneo yetu malighafi ambazo tunazalisha na kuto kuziruhusu kutoka nje ya maeneo yetu. Tuuze katika maeneo yetu, tuzifanyie mchakato na hatimaye turudi sasa kuuza bidhaa ambazo zitakuwa zina hadhi na zimeongezeka bei, ili kuweza kuwawezesha wananchi hawa wadogo wadogo kuweza kupata kipato cha kukidhi mahitaji yao. Lakini pia tutaweza kukuza pato la taifa hili.
Amezishauri halmashauri kuwajengea mazingira mazuri wananchi wanaohitaji kuanzisha viwanda, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ya namna bora ya kuanzishwa viwanda bila kuwa na mtaji mkubwa, umeme wala majumba makubwa.
Fedha ambazo zinatoka serikali kuu zinatokana na kodi ndogo ndogo ambazo wanazitoa wananchi wetu. Hawatakuwa na uwezo wa kuweza kutoa kodi hizo endapo hawajishughulishi katika shughuli mbalimbali. Mimi nikiwa mtu wa kawaida tusizalishi, halmashauri mnaanzaje kuja kuniambia kwamba tunahitaji mapato ya halmashauri? Haiwezekani.
Kesho asubuhi Mwenge utakimbizwa katika bonde la Ziwa Rukwa katika halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, ikiwa ni sehemu ya kuhitimisha mbio zake katika mkoa wa Rukwa. Nikiripoti kutoka katika manispaa ya Sumbawanga katika msafara wa Mwenge, mimi ni Wile Sumia, Channel 10.